Sikiliza, kisa cha kuhuzunisha na kushangaza halafu tuungane kufanya jambo. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
We Mpagaze, kwa nini usinisaidie kupata japo kibajaji cha kutembelea? Nilikatwa na miguu yote miwili na mkono mmoja. Ukiniona utanihurumia na kunishangaa vile vile. Kwa kweli nashangaza. Napata shida sana sana Mpagaze. Nilikanyagwa na semi, Mungu usaidia sikufa. Alinigonga alitoa milioni 5, baba akakimbia nazo. Nikabaki na mama. Mama naye akanikimbia.
Ni sauti ya simu kutoka kwa Jeremia Anatori wa Biharamulo Ngara. Akiongea haraka haraka bila vituo. Sasa ewe Anatori, mimi natoa wapi pesa kukusaidia? Halafu unajua matapeli ni wengi. Anatori akajibu, wewe una mashabiki wengi bwana. Najua ukiongea nao hawawezi kushindwa kunisaidia kupata kibajaji cha milioni 7 tu. Fanya hivyo baba yangu. Nateseka sana. Baada ya mazungumzo, Anatori alinitumia lundo la picha anavorukaruka na mkono mmoja. Nateseka sana. Ni sauti iliyojirudia rudia kila nilipoangalia picha za Anatori. Anatori kanipa mtihani wa milioni 7. Lakini ameomba tufanye mimi na nyie washabiki wangu kwa sababu umoja ni nguvu. Basi bwana, kama ilivyoada kwa sisi waandishi kujiridhisha ukweli wa jambo kabla hatujasema ni jadi yetu. Nikajipa mwezi mmoja kuusaka ukweli na undani wa Anatori. Sasa sikiliza kisa chenyewe. Anatori alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1998 katika familia ya kawaida sana mjini Biharamulo. Biharamulo iko karibu na Chato. Wazazi wake waliishi maisha ya jembe halimtupi mkulima, ingawa wao liliwatupa, ndio maana baba alipopata pesa matunzo, alipotea nazo. Kwao walizaliwa watoto watano, Jefferson, Jeremia, Jennifer, Emmanuel pamoja na Meshak. Baba yao mkulima hakuweza kuwasomesha. Mwaka 2004, Anatori akiwa na umri wa miaka 8 aliagizwa sokoni kwenda kununua unga wa chakula. Ilikuwa siku ya Jumamosi hiyo. Kutoka nyumbani hadi sokoni kulikuwa na kaumbali ka kilomita 5 hivi. Anatori akaazima baiskeli kwa jirani na kwenda nayo sokoni. Alifika sokoni salama salimini. Akanunua na kurudi zake nyumbani. Wakati narudi nyumbani, breki za baiskeli zilikatika akiwa kwenye mteremko mkali. Unaitwa mteremko wa daraji. Kumbe wakati na parangana kujiokoa nyuma yake, kulikuwa na semi kama la Dangote liko na mafuta. Likamgonga pale. Bwa! Miguu na mikono ya Anatori maskini ilisagika pale pale. Brother, ungeona sidhani kama ungekula nyama tena. Mtoto wa watu yuko chini kimya kabisa. Kumbe alipoteza fahamu kitambo. Alikuja kuzinduka yuko hospitali. Mwanzo alipelekwa kituo kidogo cha afya, Nyakahula. Pale wahudumu walisema wasingeweza kumtibu dogo kwani hali yake ilikuwa mbaya sana. Wakatoa ambulance Anatori apelekwe Biharamulo. Hajitambui. Nesi wa kwanza alivyomuona alisema kwa nini huyu mtoto asingejifia tu. Basi bwana, Dr. Marian akampiga x-ray kuangalia kama kichwa na ubongo viko salama. Mungu ni mwema. Wakakuta viko salama kabisa. Uamuzi uliochukuliwa na madaktari ni kumkata miguu yote pamoja na mkono kushoto. Anatori akapokea ulemavu kwa sababu hujafa hujaumbika. Inauma ujue. Miguu miwili na mkono mmoja. Duh. Anyways, Mungu atabaki kuwa Mungu daima. Amen. Hadi miguu na mkono vinakatwa, Anatori hana habari. Alipoteza fahamu kwa wiki 3. Mtoto wa watu yuko ICU, akila, kunywa na kupumua kwa msaada wa mashine na mirija. Wiki 3 zilipoisha, Anatori alizinduka na kujikuta hospitali. Dogo akauliza, kulikoni? Baba yake akamjibu, mwanangu uko hapa kwa sababu wewe ni mgonjwa. Nilivyogundua sikuwa na miguu yote pamoja na mkono wa kushoto. Nililia sana. Niliumia sana. Maumivu ya vidonda yalikuwa makali sana Mpagaze. Anasimulia Anatori. Nakumbuka nilikatwa nyama ya kwenye makalio na kuunga kwenye miguu. Maana miguu yangu ilikatwa juu ya magoti. Kidonda cha kwenye makalio sitokuja kukisahau hadi nakufa. Maana kiliniuma sana na kilisababisha kushindwa kukaa kabisa. Miezi 7 nalala chali hadi nywele kwenye kisogo ziliisha kabisa. Muuguzi wa muda wote alikuwa baba yake mzazi. Dereva aliyemgonga alikuwa anatoa pesa ya matibabu pamoja na matumizi. Anatori hakuwa na bima. Kwa hiyo hali ilikuwa tete zaidi. Halafu baba yake alikuwa mlevi sana kama ilivyo kwa Waafrika wengi. Mwafrika akiwa na huzuni analewa. Akiwa na furaha analewa. Akifiwa analewa. Akifunga ndoa analewa. Duh, mzee alitumia pesa ya pole ya mgonjwa kujinywea. Mara nyingi alimwacha mgonjwa kila jeuri yake kitandani. Madaktari wakamtimua baba hospitali, akaja mama. Anatori anasema, kiukweli mama alinihudumia vizuri, maana hakuwa mtu wa kutoka toka kama baba. Hali yangu iliendelea vizuri, vidonda vikaanza kukauka na nikaendelea kupata nafuu, lakini kuzoea mazingira ilikuwa ni ngumu sana. Anatori alikaa hospitali miaka 3 na miezi 5, akaruhusiwa kwenda nyumbani. Familia ya Nestori ilizungumza na dereva aliyemgonga na kumsababishia kilema cha kudumu kulipa fidia milioni 5. Jamaa akalipa, baba akakimbia nayo. Chefu, Nestori akabaki na mama yake katika mazingira magumu sana. Imagine, miundo mbinu ya kijijini kwa mtu mwenye mkono mmoja tu. Anatori alishindwa kabisa. Mama akaamua kwenda kutafuta chumba mjini ili Anatori aweze kuishi. Pesa iliyotumika kulipa kodi ya chumba ni ile pesa ya ugua pole, mama hakuila. Maisha mjini yalikuwa magumu sana kwani mama yake hakuwa na kazi yoyote, pia alikuwa na mtoto mdogo. Mama alizidiwa na yeye akala kona. Hadi leo Anatori hajui mama yake yuko wapi. Anatori na mdogo wake Emmanuel wakaendelea kuishi pale hadi kodi ikaisha. Mzee mwenye nyumba akawatimua. Anatori na mdogo wake wakaitwa watoto mtaani, na wakati mtaa hauzai watoto. Watoto wadogo wakawaombaomba ndani ya mji. Ukoko na makombo vilikuwa halali yao, Biharamulo, maisha yakawa balaa na yakakosa maana kwa Anatori. Wakakimbilia Mwanza na kujianzishia makazi mapya pale stendi ya Mwaloni chini ya jengo la Mukeshi. Katika harakati za kuombaomba huku na kule, Anatori anasema waliweza kupata wasamaria wema. Wakapelekwa darasa la kwanza katika shule ya Mugeza Mseto ipo Bukoba. Ni shule maalum kwa watu wenye mahitaji maalum. Ilikuwa ni mwaka 2008 hiyo. Mwaka 2014 Anatori alihitimu darasa la 7. Mwaka 2015 alijiunga na kidato cha kwanza Shinyanga Sekondari.
Na mwaka 2018 akahitimu kidato cha 4 na kwenda kusoma elimu maalum Patandi Teachers College Arusha. Anatori anasema pamoja na changamoto kibao anazopitia, tumsaidie bajaji ya kutembelea maana anachelewa kufika darasani kwa wakati kutokana na umbali uliopo hata katika shughuli zake za kawaida, hasa za kimasomo. Sasa basi, ewe Mtanzania, kama umeguswa tumchangie hizo milioni 7. Rusha kwa M-Pesa ni 0743 71 73 59 au Tigo Pesa 0710 04 81 26. Majina ni Jeremia Anatori. Asanteni kwa kunisikiliza.